For sure hizi ni taarifa ambazo zimeacha watu wengi sana wakifikiria imekuwaje. Mimi nizichambua hapa jinsi zilivyo kwenye Facebook. Since 4 hours ago kuna watu wengi sana hapa wamekuwa ya wanaposti kifo cha Lypso. Lypso namtambua na ile ngoma ya Saizi Yangu, ile ngoma kila kitu mimi napenda saizi yangu, oh saizi yangu. So hiyo ngoma ilimuinua sana Lypso miaka ile kitambo kidogo, lakini since then inasemekana kwamba haijaeleweka, mara amekuwa kwa depression, mara yani nimejaribu kupigia wasanii wengi simu lakini haieleweki exactly ni nini imeua Lypso. So ukiangalia hata kwenye comment kila mtu anasema rest in peace, wengine wanauliza kwani imekuwaje. Maanake nimeingia hata kwenye YouTube account yake, nimeingia kwenye YouTube account hapa ya Lypso mwenyewe. Ngoja kwanza hapa hivi tuweze kuifungua. Ya nikaona kuna venye kuna vitu havikai sawa, yani unaona. So kuna ile ngoma pale ya Lypso ile ya Size Yangu. Search hiyo ngoma inakupeleka kwenye account yake. Huyu ni mwanamuziki wa Bongo Flava by the way. Lypso alihit ngoma sana 9 years ago, alikuwa na hit na hii ngoma.
Let's go, let's go.
Hiyo ngoma hiyo. So unapata sasa hivi nimeona 3 weeks ago Lypso mwenyewe alikuwa amerushia ngoma kwenye YouTube account yake, ameifungua hivi majuzi, manake hawa ni wale wasanii wa kitambo wamekuwa kirani bila YouTube, lakini sasa hivi as we are talking tayari watu washaanza kurusha comments rest in peace, baada ya kuona kwamba I say Lypso is no more.